Ladies and gentlemen, in the house, in the building.
Boys and girls.
Ni jamaa ambaye amezua umaarufu mwingi sana lately on the social media pages kwa tactics za kufanya massage.
Taxi zake. Yaani mbinu anazotumia.
Mbinu. Mbinu msingi. Wewe ndio mbinu nini ile?
Nacheki video moja hapa.
Anaitwa Gifted Hands. Ukipenda mwite ama mwite.
Ni Massage by Steve.
Karibu sana kwenye studio, Steve. Ni aje?
Sogea mic hapo kidogo.
Thank you, thank you so much. Nashukuru, nashukuru.
My headphones hivi hapa kwetu sasa ndio tuna control. Mambo vipi?
Niko fresh, niko fresh.
Good to see you in person.
Thank you, thank you. Nimefurahi pia kukuona, kuona Clemo and the crew, manze.
Karibu sana bwana.
Hata kama kina Clemo si muhimu, bora tu umeniona shukuru.
Kwani bwana, kwani haushughulikii wanaume massage?
Hapana, hapana bro. Hapana bro.
Mbona?
Kwa sababu wanaume kidogo wanakuanga naughty.
Oh.
Wanaume kidogo.
Ushajaribu kuwafanyia labda ndio kaja kafika mahali ukaona acha hawa ni achana nao.
Nikianza bro, nilikuwa na massage za wanaume.
Kukaendaje?
Wakaanza kuwa touchy. Wakichemka kidogo wanataka kufinya Steve na ikakuwa
Wait a minute. Mimi swali langu ni hili.
Aha.
Au wanaume pia walikuwa wanavua nguo ama walikuwa wanapigwa masaji na nguo zao?
Wao sikuwa nawavulisha nguo kabisa. Wanabaki na kaboksa pale, lakini bado mambo yao ikichemka walikuwa wanataka kufinya Steve. So ikabidi nimeachana kabisa Yeah.
For real though?
The whole scenario ishaikuwa kama ilikuwaje?
Mwanaume
Lakini tukumba tuko kore, okay sawa.
ashainishika inappropriately. Niseme hivyo.
Okay.
So ni hapana, nyuma.
Sehemu za siri. Oh.
Hiyo ni baada ya yeye kumpiga massage.
Yeah, sasa unajua kuna vile umemlaza akiangalia juu.
LG.
Sasa ukimpiga masaji ya mbele ya kifua. So yeye alivuta mikono nyuma akanishika wapi? Akanishika nyuma. Alafu sasa
Kumbe wanaume mko hivyo.
Hai.
tumeangaliana hivi. Sasa tumeangaliana hivi. Namuuliza, "Bro, unadu?" Anaambia, "Steve, kuna vile kidogo nataka 1 2 3."
Mbona show imeanza kwa gea juu hivyo?
Nikamwambia iwezi. Na nikamuomba kwa haraka sana alipe atoke kabla nitokwe na wazimu.
Upesi. Ulikuwa ngoja nikuulize.
Aha.
Hizi masaji wewe unazifanyia wapi, Steve?
For the longest time nimekuwa nikizifanyia in-house.
Oh yeah.
Yaani mahali mimi naishi ndo nafanya zile massage.
Wanakuja hapo kwako?
Yes. Na pia nimekuwa nikienda kwa clients, yani house calls, yani client akiniita kwa hoteli, akiniita kwa Airbnb ama kwake home, pia nimekuwa nikienda. So this specific one, men, sijai kubali kwenda kwa mwanaume ama mahali mwanaume ameniita.
Okay.
I always tell them ama I used to tell them, wewe kuja mahali nilipo, sababu pale at least najua niko na ka security kidogo, ukileta mambo mambo naweza itana.
Okay.
So ilipo happen nilimwambia tu weva, lipa massage, toka uende.
Yeah.
But the thing with men, tumeumbwa kubembeleza. So hata walipokuwa wanaenda, even if I chase them away, bado watanipigia simu, "Steve, I have money, I can offer you money for the extra services."
Oh. Huyu ni mwanaume?
Huyo ni mwanaume ananiambia, "I can offer you money, whatever you want."
Oh.
So kwa ufupi anakutaka pia.
Wanaume wana, bro, zile calls napata wanaume wakiniambia, "Steve, you cute, I want you," ndo mingi hata kuliko za wanawake.
Hii story imeanza kuwa na mbona ngoja bwana. Leo wacha tuambiwe vile vitu hamtuambiagi. Ona, Steve the massage therapist, anafanya kazi yake ya kumassage, na pasi na hiyo yeye ni content creator.
Ni kumassage.
Anatengeneza short films ama short videos na kuziweka kwenye TikTok.
Hiyo shule ambayo anafanya ama?
Na ulikuwa umeonyesha moja Clemo, labda tu tupatie.
Nimeona ai.
Ametoka kurekodi sasa hivi content yake na anasema hii ni uncut clip. Clemo, labda utueleze kitu ambacho umejishuhudia na macho yako mwenye binafsi.
Jamani, we.
Kama wewe kama mwanahabari kakamavu. Kwa nini unakosa ukakamavu mwanahabari wetu? Njoo wasichana kujeni kwenye Instagram, kwenye Facebook live mumuone.
Najaribu kufikiria vile nitaweka hii taswira watu wapate picha kamili.
Nipe nione, nipe nitoe, nipatie. Ni mwanamke ambaye hakika nguo Hazipo.
Ana Hazipo hapo, ni taweli tu imewekwa katika sehemu makalio.
Na
Na naamini baadaye itatolewa.
Bwana Steve ana mkanda kiuno chake. Steve ndugu yangu.
Yes.
Sasa watu wengi wanakuuliza kama hii massage huwa inaishia tu hapo.
Hapo ama baada ya massage sasa kuna ile
Zinaitwa extras. Alafu kisha watu wengi wanataka kujua kila mmoja wao kama una assistants ama ni wewe peke yako unafanya kazi. And again, how did you end up here? And again, hii si kudhalilisha wanawake kwa sababu videos unazoweka wanawake hawana nguo. Tukuje tuongee hizo story.
Na hii shughuli pia umefanya kwa muda gani pia?
Tuko na Massage by Steve. Hivyo ndio watu wanavyomjua.
Ya, kwenye mtandao wa kijamii pale.
Steve, watu wamesambaza sana video zako, zimekwenda viral.
Sana sana.
Hii ina impact gani kwenye maisha yako? Kwa sababu hizi video zinazofanywa zinakaa vitu vya faragha sana, yani private things. But now in the public, you massage. Have your parents seen this?
My mom knows what I do and she's actually my biggest supporter.
Oh, really?
Okay, ananiambianga Steve, ni sawa unafanya massage, punguza uchi. You know, But namwambia mom, ile ndo Massage by Steve.
Mwanamke mzuri yule.
You know, Ile uchi ndo inaniuza.
Hapo ndo biashara iko.
Kwa hivyo by now amekuja akaelewa. So wazazi wanajua, wanaelewa, marafiki pia, my sisters, they do understand.
Na mwenyewe unasema clients wako kubwa ni wanawake.
Wote actually ni wanawake.
Na kuna wanaume ambao wanalipia wanawake wao uje wapatie huduma.
Actually, bookings mingi zinafanywa na men.
No way.
For their women. Yes, wao ndo wananipigia, wao ndo wanani WhatsApp, I want to book for my lady. Sababu ile kazi inachosha na hawana ile time. Kwa hivyo wanapatia Steve ya job ya kufurahisha.
So wakati unahudumia pia wanaume wako hapo wanaangalia ama inakuwaje?
Kuna wenye watakaa wa watch, kuna wenye wataniambia record for me, kuna wenye wataniambia Steve acha mimi nipige raundi, ukimaliza nishtue.
Steve unatuchocha bwana.
Yes. Wallahi si wachochi, naambia ukweli.
I think now the question that many want to know. Ishawahi tokea ukakuwa na hizi sessions na ukakuwa na mahusiano ama kukaenda mbele kwa mbele huko?
Ukasoma katiba.
Na client. To be honest, hapana.
Hajawahi kabisa.
Tukuweke vizuri kwenye kamera.
Hapana. Haijawahi kabisa.
Kwa nini watu wanafikiri wanaamini kwamba unafanya hivyo? Because many comments hata nafikiri unaziona wewe mwenyewe.
Wengi wanasema ushapita nayo, ushakula nini.
Wacha niwaulize swali moja.
Tuulize.
Clemo na Mwende. Hata ukuwe mwanaume aje, utaweza kuridhisha ama to satisfy how many women to go? Sababu say I have like 5 clients in a day. Wote kweli nitaweza ku
Lakini sisi kama wawili.
Clemo, oh, eh? Tusisahau Clemo ni intern.
Okay. To be very honest, Clemo ameniambia nataka akitokea hii shughuli anakuja.
Ikitoka show.
Massage by Clemo, gifted hands.
Me night shift.
So the thing is, nimeweza kujiambia mimi kama Steve, kuna client, kuna biashara, there is business and there is pleasure. We cannot mix the two.
Do you have a girlfriend?
No, I don't have a girlfriend.
It's hard.
It's hard to have a girlfriend.
Ushaikuwaga naye labda akaja akakuacha kwa sababu ya shughuli yako?
Nishaijaribu kudate nikiwa kwa hii shughuli and then nika realize it's too much for them. Unajua mtu anakupenda, atakupenda regardless of whatever you're doing. But then as a human being, nikisha realize nakutesa, then I just let you go. So niliamua tu wacha nikae single because napea pressure baby girl.
Nimeingia, nimejaajaa kwenye Instagram live kwa ajili tu ya mgeni wetu kwenye studio, Massage by Steve. Unasema kwamba Ndio, hata swali langu lilikuwa ni hilo hilo.
Mimi nasema hiyo ni gift.
Unasema wewe ni una Gifted Hands ama kampuni inaitwa Gifted Hands.
Yes.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Sababu my hands are gifted. Ile kitu ninayofanya ni gift yani. Ni kama talent tu. Yes.
Was this your dream ukikuwa mtoto mdogo, ukigrow up, ama ilikuwa ndoto yako ni gani?
Nilikuwa nataka kuwa pilot.
So story ya massage ikaja kutokea wapi sasa?
So unajua life doesn't always turn out as we plan it. Kwa hivyo vile niliingia Nairobi hustle.
Kwani wenyewe ni wapi?
Sorry?
Kwenye ni wapi?
Nyeri.
Okay.
So nilipoingia Nairobi, I started hustling. Alafu nikaanza kuona ona stories za massage and it got me interested. So I started off with massaging friends. Warembo warembo mabeshte. They used to say that they like it. So it became a passion because it became something I liked to do. And then I realized it's in me.
Iko ndani yako.
Sijaisomea already, naweza fanya poa. So nikienda shule ni perfect, then I'll be good at it. So nikaingia shule, nikasomea hairdressing.
Ukasomea nini? Ah, okay.
Hairdressing na nikasomea holistic therapy. But hairdressing kidogo ikaingilia hapa, ikatokea huku. Ile kitu nilishika ni ile passion nilikuwa nayo.
Holistic sasa.
Massage sasa.
Holistic massage. Na nataka kuisample massage yenyewe hapa live.
Yes.
Hapa hewani. Amesema hajakuja na massage oil. Nimemwambia niko na anointing.
Mpatie hiyo yenye yako. Yes.
Niko na anointing oil.
Iko ai hiyo shughuli fanyeni.
Hii hapa niko na anointing.
Fanyeni sisi kama tuweze kuona hali ambayo kunaenda. Sisi kama interns.
Utakuja huku nyinyi kama interns.
Yeah.
Nitoe pesa alafu fanye.
Eh?
Pesa mwanzo.
Aya.
Always money first.
Ungepigwa massage ndio utoe pesa vizuri.
Hapana.
Utoe pesa ukiwa umenyoka.
Akaunti yako ilikuwa na takriban na 100,000 na something pale kwenye TikTok. Ile nikaona kidogo ikapotea. What happened?
Watu wamekuwa wakireport sana account yangu, sababu kuna wale watu wana feel, Steve unafanya nini hizi? Hawaelewi ni hustle.
Kwa sababu naona comments zingine pale nasema na government imenyamaza.
Na serikali imenyamaza tu. So what people did, they reported the account ile ya 150,000 followers na ikapotea. Kwa hivyo ile account natumia sahii ni mpya, tunaelekea 10K ama nadhani tumefika 10K. Sahii niko live, juu kuna mingi sana fakes. But hii original naingianga live nayo na naongeanga na making videos nikiongea na watu directly.
Wale so TikTok wanakuambia zinaripotiwa kwa sababu ni gani wanaotoa?
Actually watu wana report for weird reasons.
Which are?
Criminal activity.
Oh.
Wewe niambie ni criminal nudity.
Not nudity?
TikTok wanakataa kuchukua hiyo report. Sababu pia TikTok wanaona huyu msee huyu mjamaa ameficha uchi.
Oh.
Sababu sasa wanatafuta other reasons zenye TikTok watachukulia maybe serious. Lakini sielewi, TikTok is a bit complicated.
Hebu ngoja hata tutoe pesa.
Nini ipunguzwe?
Ile nguo ya Mwende inabidi
Ile nguo ya Mwende
Si ni neck massage tu.
uone kama imemshika sana.
ipunguzwe bwana. Imemshika zaidi.
Amejifunika zaidi.
Zaidi, sijazoea hivyo.
Oh, hujasema mambo hayo.
Sijazoea hivyo.
Hivi niulize kabla uhudumie mtu kuna masharti afuatilie.
What I do, mi huambia client, undress as comfortably as you need to be.
Mimi niko comfortable.
Yeah, na sababu hauja undress. Sababu unasikia kuna undressing lakini comfortably. So anaweza kaa uchi kabisa.
Wa mnyama.
Uchi wa mnyama. Ama anaweza baki with something yenye haitanizuia mimi kufanya kazi yangu.
Na wengi naona mpenda kauchi ama
Bro, hata wangoji niwaambie.
Wayavua. Wanavua wenyewe.
Nakwambia.
Na kulikuwa na ule mtu na actually ni Edwin Gonzalo alikuwa ameuliza kuhusiana na, unasema wewe uko single, uko professional, but
Yeah.
Yes.
then there are those clients, who would like to take this further. Umekutana na hizi instances?
Yes, nimekutana na such clients ambao wanataka extras more than just the gifted hands.
Extras.
Lakini nawaambia tuko kazi.
So hata ujue mtu akisema anataka extras pia.
Oh, wajua sasa amekuja kuangalia live.
Oh. Unajua nini? Ukisema kwa kazi, hata hiyo extras unajua waga inalipiwa pia.
Ni kweli, but vile ambavyo nimejiuza pale nje kwa client wangu wakibook na waeleza, sifanyi extras kabisa, sifanyi extras. Kwangu ni massage tu, ufurahie hata kama mwili itachemka, especially nikifanya hiyo sensual, mwili saa zingine ya client lazima itachemka. But I tell them it's just to make you feel appreciated and loved and taken care of, nothing more, nothing extra.
Has there been an extreme situation ambayo ishakutokea, you even had to get security na vitu kama vile?
Hapana. Dealing with women is easy. Yeah, when you explain to a woman that this is not possible, they understand, unlike men. Yes, and that's the main reason niliamua, let me deal with queens.
Wanaume walikushinda.
Wanaume walinishinda, bro.
Mama, mnataka kumna.
Wana pesa ndio. Wana pesa ndio, lakini wanataka kukula therapist.
Wanataka kula gift hand.
Unajua watu wamekuja live wengi kabisa pale kwenye Instagram.
Mwenyewe unasema upo single na mojawapo ya sababu kuwa single ni kazi yako. So na hivi utakuwa single mpaka lini?
Yes. Maybe later in life.
Unajua hii si kazi utapiga mpaka ukiwa 50 years.
Yeah.
Kwa hivyo sahii nitafute hela, nijipange, I venture into something else. Maybe
Hauna mipango ya kuingia kwa relationship sasa, yani unasema hivyo ama what are you saying?
For now sina. Unless nipate ule mtu ana
Anapata ile anatafuta tu katikati na
Anapata huyo.
unamuinsistia lazima anajibu na mwenyewe anapata vitu vyake. Ona, I know you guys.
Hii shughuli anamaliza na clients, lakini atakutuambia.
Hii ni Konnect, Mwende Macharia hapa,
Eh bana, Teklemot 24 on the ones and twos, tuko naye DJ na kwenye mjengo pia tuko naye Steve.
ambaye ni massage therapist wa kiaina.
Okay, nake. Kuna wengine kweli wanafanya shughuli kama hiyo hapa Kenya kweli kama wewe?
Kuna jamaa ako Kileleshwa anaitwa Kim.
Ah, ndio kompe huyo.
Oh.
Huyo ndio kompe.
Huwa ananikimbiza kwa sababu ako na spa yeye. Lakini kieka spa baba namweka chini.
Ah. Eh.
Lakini ni beshte, nashukuru pia kwa kazi anafanya.
Eh. Okay.
Yes.
Kuna wale watauliza hii ndio kazi Steve peke yake anafanya, inakumudu kuishi hapa jijini. Jiji expensive hili.
Yes. Before nilikuwa na kahustle kengine, but sasa vile jina imeshika, sasa nafanya hii ndo inanisimamia.
Hii
Ah, nice.
Yes.
ndio full time.
Full time sasa. Yes.
Na unasema clients unaweza pata watano kwa siku.
Watano kwa siku. But what I try not to do ni kuji overwork.
Oh yeah.
So badala ya kuchukua clients 10 in a day, na wa push to the next day.
Okay.
Yes.
All right.
Kwa hivyo ni kazi inafanyika tu mchana ama kuna night session pia?
Bro, napiganga mpaka saa 8 usiku mimi.
Ah!
Najituma sababu kuna client ako job,
Na anapatikana usiku wa manane.
anapatikana usiku ama si hapa, anapatikana usiku wa manane, ni watatu wanapatikana usiku. So mmoja nikimweka saa 2 nimalize saa 4, mwingine nimalize saa 6, huyo mwingine nitamaliza saa 8.
Hata mimi nimeanza kumshuku. Nilikuwa simshuku.
Ni kujituma.
Hapa at all while nilikuwa nimemwamini.
Ndio kazi anafanya, amekwambia ndio kazi anafanya peke yake, so
Kwani nikuulize Clemo, kufanya kazi yenye unafanya sahii ufanye mchana na ufanye usiku kuna tofauti?
Ah, kazi ni kazi.
Hivyo hivyo muendee na kazi yangu, nifanye mchana nifanye usiku, kazi ni ile ile.
Saa 8 usiku client afu anaendaje nyumbani?
Ndio hapo.
Ama kuna
Ah, yeye ndo ameenda kwake. Yeye ndo ameenda kwa client.
Labda hata hizo za usiku mingi zinakuanga kwa client.
Si ndio nakwambia Clemo.
Sleepover bwana. Sleepover. Sipate kutubeba bwana.
Steve chunga, Steve chunga na nyumba za watu. Steve chunga sana.
Wale ni masingle ladies ndo wananiita usiku usiku.
Ndio wabaya hao sasa. Sasa kwenda massage.
Yes.
Uchukue ile nimesikia kuna 20K.
Yeah. Yeah, kuna 20 ndio anakwambia hiyo ni the whole day. Shinda tu akikufanyia massage mchana mzima.
Sasa tunapumzika, tunakunywa chai.
Yes, actually hiyo inakuanga company. You can travel with Steve. Naweza peleka Steve Diani akumasajia Diani ama Mara. You know. So ile
Bwana.
Unatembea na simu.
Yes, ile si unibuku kuje kwangu. Hapana, ile ni unibebe unipeleke mahali. We have fun, company and massages.
Sasa nani atalipa hizo rooms nini nini? Ni mimi.
Hiyo ni wewe unasimamia. Ile ni
Nzumana na kwenda
unapiga budget yako vizuri ndo uweze kusimamia ile 20K ya Steve na kitu Steve atakula.
Ah.
20K kando hiyo. Sasa ya
Hiyo ni pesa yake ya mfuko.
Hiyo ni yangu
kazi.
Mambo ya hoteli nini kila kitu.
sasa ya mfuko. Mama, na tena usiniweke kwa basi kuenda Mombasa. Niweke hata kwa ndege bana.
Travel with Steve.
Yes. Yes. So ile 20K ni yangu, alafu usimamie everything else. Yeah.
Na kuna watu wanafanya hivyo.
Si wengi, wachache, lakini wako.
Ama ni package mpya hiyo. Naomba.
Lakini wako.
Wako.
Yes.
Tunachukua simu kweli?
Hachukue, ongea na mashabiki. Chukua ongea na
Unajua kuna mtu anapenda kutravel, aende holiday, lakini hataki kwenda na, you know, hataki kwenda na mabeshte, hataki kwenda tu kwenda solo na massage tu.
Na masi wake. Na ni massage tu itabaki.
Actually watu wao fikiria ati hiyo sasa iko na extras. Juu ni 20K, haina extras.
Exactly.
Mara mwisho ulienda uko umeenda wapi na hiyo package ya 20?
Nilikuwa nimeenda mahali kunaitwa Mara. Masai Mara.
Na client
Na wewe na wewe madam tu kama mmeenda peke yenu.
Yes.
Wana madam.
For weekend, 2 days.
wao wawili tu.
Saturday, Sunday. So pale nilitoka na 40 yangu safi.
Sasa
Na hivyo unamchukua.
oh, hiyo 20 ni per day.
Mpade.
20 ni per day.
Na hivyo umemshughulikia kumshughulikia.
Ah, ngoja Clemo tumtoe haraka sasa aende zake sasa.
Yes, and
Ameanza kuwa gali.
It was a nice experience. Sababu I got to experience the Mara na pia nikapata kakitu, man. Yes.
Oh, mwanamume ameolewa? Oh, client.
Mwanamke mwenyewe
Ama hukujua?
Pale sijui, ni ngumu kujua kama yes.
Muda wote wewe mtembee na client na ujui ameolewa ama hajaolewa.
Siku mbili.
0717 10210.
Una mkanda tu, unamkanda.
Eh? By the way, we have spoken about everything except that bit.
Yes. The benefits of massage.
Yes.
Relaxation is the main benefit. Good sleep reduces anxiety. Na hii ambayo unafanya inaitwa sensual, inasaidia wanawake kuweza kujipenda na kupenda miili zao.
Hiyo huwa iko katika dunia ya masaji ama umeiunda wewe?
Iko majuu inafanywa sana sasa, lakini hapa ndo tuna introduce na huyu jamaa anakwambia anaitwa Kim, ndo tuna introduce Kenya sasa.
Okay.
Yes. So hiyo inasaidia wanawake to love their bodies na wa feel appreciated and loved by a total stranger. You know, Steve anaonyesha love in a whole different way na wanaonyesha na kupenda ulivyo, and I don't judge you for who you are ama for how you look like. Yes, na upenda mwili wako ulivyo. So yes, pia massage inasaidia na general well-being.
Okay.
Yes, mwili inakuwa fiti, mambo inakuwa fiti, mambo na mental health, physical health ina come through.
Mambo inanyooka. Nilikuona kwenye clip moja, this is as we are winding up, ukiwa unazungumzia kuhusu body shaming and ulikuwa umeweka video fulani and then watu wengi wakawa wanamzungumzia yule mwanamke ambaye ni kidogo ana mwili.
Yes. Yes.
Ana mwili.
Amekula vitu vyake.
Ameshiba vizuri tu. Na watu wakawa wanamwongea vibaya.
Yes.
So I wanted you to talk about that and also as kuhusiana na negativity you find on social media. Unaona mpaka account inafungwa.
Yes.
Na katika content creation umepata nafasi labda ku partner with other brands.
So mambo na body shaming, actually it's sad that it's women body shaming women. And that's why I'm doing what I am doing, because I want women to be comfortable with their bodies regardless of how their bodies are. So naomba watu waache kubody shame wengine, watu waache kubody shame wale models ambao wanawatumia kufanya content creation. Kwa part ya content creation, ama negativity kwanza. Negativity inanijenga.
Oh.
Sababu mti ambao hauna matunda haupigwi mawe. Au watu hawarushi mawe. So I know I'm doing something that people are loving, and that's why there's so much negativity, na inani build mimi as a brand ama as a person. Mambo ya content creation, sahii ndo jina inakuja kujulikana.
Yeah.
So in the near future I'm hoping nitaweza kufanya kazi na brands na milango zitaenda kufunguka polepole na watu wataendelea kunijua.
Kujua zaidi.
Yes.
Alright. Sisi tunashukuru sana kwa kutupatia fursa kuongea na wewe.
Thanks for coming.
Kama basi ndo hivyo, mnapenda huduma alizozitaja, watu wakupate wapi kwenye mitandao ya kijamii?
On Instagram, Massage by Steve, Gifted Hands. It has a Kenyan flag. I have two accounts on Instagram. Zina link to each other. So it's easy to find me. Massage by Steve, Gifted Hands with a Kenyan flag. On Facebook as Masu Steve Collins. On Twitter as Massage by Steve, Gifted Hands pia. On TikTok, hii watu washike vizuri, Massage by Steve underscore underscore mbili.
Okay.
Sababu there is one yenye haina underscore, it's a fake. Sababu ile yangu main ilienda. So I have around 10.5 followers. Tumefika 10K, thank you to you Mwende. Tumefika 10K sahi.
Karibu sana.
So watu wa follow hiyo yenye iko na underscore mbili. Massage by Steve underscore underscore.
Asante basi. Na nitawaarifu kama nitaenda massage.
Umekuja. Ningependa uchukue hiyo package ya 20.
Karibu, karibu Mwende.
Kwa safari zangu nyingi ambazo unanionaga nazo ungeomba.
Hiyo take away. Hiyo take away package. Ungechukua hiyo take away package.
Adinaita take away.
Inaitwa hapana, Clemo unaharibu. Inaitwa staycation.
Oh,
Staycation.
No.